Ensure that we are all inclusive.
Mkurugenzi wa shirika la huduma kwa misitu nchini KFS Alex Lemarkoko amesisitiza mara moja ama amesitisha mara moja suala la kushika doria pamoja na kukamatwa kwa wachomaji makaa katika eneo la Bangale, kaunti ya Tana River. Hatua hii inachukuliwa kufuatia lalama nyingi kutoka kwa wakazi wa Madogo wakidai kunyanyaswa na maafisa wa KFS. Akizungumza katika kituo cha biashara cha Madogo, Lemarkoko amesema kwamba atabuni jopo la kuanzia ama kuangazia jinsi wakazi watawezeshwa kupata vibali vya kuwaruhusu kukata miti ya madhenge na kuchoma makaa.
Sisi kama watu wa Madogo tunaomba tafadhali, bwana director, ningeomba ukija ukisimama kwa hii jukwaa ututangazia kwamba forest tumeondoa, Madogo iko huru.
Watu wa Madogo hapa wameishi tangu 1960 something, tangu 1950 something. Madogo hii ilikuwa ni gazettement ama forest ndio imekuta watu wa Madogo. Kwa hivyo watu wa Madogo hawa kama hatuwezi wasaidia nidhamu ingine, tunataka tuwazuie kuwapatia shida zaidi ya hapa.
Wale ambao ni investors ama wale wamejenga katika eneo hii ya Madogo hawafai kusumbuliwa ama kuulizwa payment, kwa sababu mambo hapa kuna jambo ambayo tunashughulikia kule Nairobi. Kwa hivyo do not disturb them, don't ask for payment of rent. Pili, Bwana Mohamed ameongea mambo ya makaa na mambo ya kuni na mambo ya askari. Kwa sasa tumesimamisha, nimechukua nafasi hii kusimamisha mambo ya kushika magari ama kushika watu ambao wanabeba kuni manyumbani ya kwao. Nitatuma technical team ya kuja kuangalia ni jinsi gani tunaweza kufacilitate wananchi kupata permits ya kubeba hasa miti ya prosopis ama ile inaitwa madenge.